Lakini siku hadi siku maneno yanabadilika. Watu wanarudi kumbe Mukwala bonge la mchezaji jana huwa alikuwa hajachanganya, kila mmoja anazungumza lake. Mapema liliona hili. Kipi kilikuwa kinakupa imani ya kusema kwamba tusubiri, tuwape muda wachanganye, wazoe ligi, alafu wataonesha kitu kikubwa, hususan kama kwa Jean Ahoua ambaye amefanikiwa kuwa MVP katika mchezo wa mwisho dhidi ya Fountain Gate?
Mambo mawili. Moja, mimi ni mtu mwenye subra. Ndio maana unaweza kusikia mtu anasema maneno mengi kuhusu mimi alafu nikanyamaza tu, kwa sababu subra huwa inanipa majibu sahihi. Sipendi kukurupuka. Kwa sababu nyuma huko nimewahi kukurupuka halafu nikaumbuka. Kwa hiyo sipendi tena kuumbuka kwa sababu ya kukurupuka. Lakini cha pili, mimi ninaamini tofauti na watu wengi sana wanavyoamini. Ligi Kuu Tanzania Bara kiwango chake ni kikubwa kuliko cha Nigeria, kikubwa kuliko cha Ivory Coast, kikubwa kuliko cha Ghana, kikubwa kuliko cha Togo, kikubwa kuliko cha Mali, kikubwa kuliko nchi zote za Afrika Magharibi na nchi zote nyingine unavyozijua kasoro Afrika Kaskazini na South Africa, ambao saa zingine wanahisi kama nao tunawazidi kwa sasa. Sasa mchezaji anapotoka kwenye ligi zao kule akacheza hapa, hawezi akaja tu akaselect akaanza kufanya vizuri. Labda katika wachezaji 10 anaweza kama mchezaji mmoja au wawili wakabahatika kufanya hivyo. Na nilitolea mfano nikasema misimu miwili iliyopita baada ya Aziz Ki kuja, kama mnakumbuka, alikuwa anatokea benchi, na hata alivyoondoka Mayele tukasema yeye ndio anakuja kuwa mfalme. Alikuwa anatokea benchi, baadaye taratibu baada ya kuizoea ligi na kukaa vizuri, sasa akaanza kudeliver kile alichonacho. Ndio maana nikaamini hata hawa wachezaji wa Simba, hata kama sio wote, time will come, kati ya wao labda katika 6 au 7, basi 5 au 4 wanaweza wakafanya vizuri. Hivi vitu viwili ndio vilinifanya mimi niwe na subira, na ninaamini taratibu tutaendelea kuona. Lakini nilikuwa najiuliza pia mchezaji kama Ahoua, kama ni MVP wa Ivory Coast, kwa nini hapa anashindwa kucheza? Nikasema labda anahitaji kuzoea, afu taratibu ataanza. Lile bao alilofunga ilikuwa sehemu ya kuonyesha kwamba tayari taratibu anaanza kuelewa ligi kuu Tanzania Bara inakutaka ucheze kwa namna gani. Kama ulikuwa unajipush 60% kwenye ligi ya Ivory Coast, ligi ya Tanzania inataka ujipush 120, maana yake mara mbili ya kile ambacho ulikuwa ukikifanya Ivory Coast. Na umeona kwa takwimu anazo nzuri sana, kwa sababu kama ni bao moja afu assist 3 kwenye mechi mbili, maana yake ni level kubwa. Sasa kazi yake ku maintain ile na kuendelea kupambana, kwa sababu pia mechi za ligi kuu Tanzania Bara zote hazifanani. Mechi ya Prisons haiwezi kufanana na mechi Tabora, wala haiwezi kufanana na mechi ambayo wamecheza sijui. Kwa hiyo mechi zinazokuja zinaendelea zinabadilika, zinakuwa ngumu taratibu hivyo. Kwa hiyo naona nafikiri watakwenda wana gain na watafanya vizuri.
Kwenye mahojiano yangu ya mwisho ulimzungumzia Deborah Fernandez Mavambo, ukasema ndio huenda kawa midfield bora kutokea katika ligi ya Tanzania, lakini bahati mbaya Watanzania wote hatukumuona Deborah. Wewe ulipata nafasi kwenda Misri na ukamuona, lakini amerejea hapa, jina lake likawa kama zihaka kwa watu wengine, lakini kile anachokifanya uwanjani, anacheza na smile, fitness yake nzuri, uwezo wake wa kupiga mashuti, kukaba na kuchezesha timu kumefanya kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba, ingawa ni kama bado ile jina lake sasa Deborah watu kama wanalibeza, lakini kiwango chake kimekuwa kizuri sana. Unakizungumziaje kuhusiana na Deborah Fernandez Mavambo?
Kwanza jina ni kichekesho. Mfano hata Joyce Lomalisa uliona watu waliokuwa wakitania. Ni vitu vya kawaida kwa mashabiki, na mashabiki raha ni kutaniana. Na ukiangalia kweli kwa sisi hapa ni jina la kike, si ndio? Lakini ni kitu cha kawaida. Kwa kiwango chake, kwa mimi ninavyomuona, ninavyomtazama, naamini kama Deborah bado hajadeliver vya kutosha. Ninaamini Deborah atakuwa bora zaidi baada ya kucheza ligi yetu, angalau hata nusu msimu. Na kama Mungu atamsaidia asiumie, akawa fiti vile vile, mapambano atakayokutana nao kwenye ligi kuu Tanzania Bara, na yeye akajiimarisha zaidi, mimi ninaamini atakuja kuwa gumzo zaidi. Na mimi wewe umesema atakuwa ndiye bora, lakini mimi nimesema nitumia mmoja wa midfield bora kabisa kwa kutokea kwenye ligi kuu. Kama ataendelea na hivyo akajiimarisha zaidi kwa ushindani atakaoupata, kwa sababu unajua Tanzania kwenye kila mechi unayocheza lazima ukutane na fundi. Kocha Fadlu Davids ameshangazwa na uwezo wa Yusuf Kagoma, lakini kaambiwa Kagoma hakuwa Simba, hakuwa Yanga, hakuwa Azam. Sijui umeelewa hapo. Kwa hiyo maana yake hata utaenda kucheza na Kagera lazima utakuta kuna mafundi wa mpira. Utakwenda kucheza sijui na Prisons lazima utakuta kuna mafundi wa mpira. Kila timu unayokutana nayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ina fundi. Maana yake utakutana na ushindani na upinzani. Kwa hiyo itaendelea kumuimarisha kila kunapokucha, na ninaamini atazidi kudeliver na kuonyesha ubora wake na msaada kwa Simba.
Valentino Mashaka, kijana wa Kitanzania, Kila akipewa nafasi anafunga mechi mbili goli mbili. Unazungumziaje kiwango chake?
Ni mzuri na nimemwona na utulivu, ingawa katika mechi ya kirafiki niliyemwona Egypt alipoteza nafasi kama 4 hivi. Lakini kwenye mechi hizi nimeona kama ni mchezaji ambaye kajifunza kutokana na kile ambacho alikikosea katika mechi za kirafiki. Na kama ameweza kufunga mabao mawili kwenye mechi mbili, kama atakuwa na mwendelezo huo, anaweza kaingia kwenye sehemu ya wachezaji ambao wanaleta ushindani kwenye swala la mfungaji bora. Na kwangu mimi ndio furaha napomuona mchezaji mzawa yuko kwenye sehemu ya mashindano ya ufungaji bora, ni jambo zuri sana. Kama uliangalia kwenye ile vita ya Aziz Ki na Feisal, kiukweli mimi hata sikuficha, nilikuwa wazi, nilikuwa natamani sana kumuona Feisal anakuwa ndiye mfungaji bora kwa sababu ya kwa maana ya uzawa, kwa maana ya Mtanzania. Hicho ndio nilikuwa nakitamani. Kwa hiyo ni jambo jingine sana. Unajua hata kwenye timu ya taifa mkawa na Mashaka yuko kwenye kiwango bora, Mzize yuko kwenye kiwango bora, unajua pia ni msaada, na ukizingatia wachezaji wote hao ni vijana, maana yake unaangalia pia long term. Kwa hiyo mimi natamani kuendelea kuona anapewa nafasi zaidi na yeye basi aendelee kushindana kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia tayari sasa hivi kuna Mukwala, kuna Ateba, si ndio? Na yeye yuko pale. Kwa hiyo kazi yake itakuwa kila akipata nafasi basi aitumie, ile coach David aone kwamba huyu ni kijana ambaye namuhitaji, kwa sababu napomuingiza ananipa ninachokitaka.
Maoni yako kwa steka la wa.
Bado kwamba anahitaji pia muda bado, lakini kwa sababu amefunga, mimi ninaamini itamsaidia sasa yeye kuendelea kupambana zaidi. Na kama atakuwa ananisikia, hapaswi kuchanganyikiwa, anapaswa kuwa calm na kuangalia kama kuna nafasi aitumie vipi, asije kuwa na ile hofu, kwa sababu hata nimemwona siku baada ya kufunga ile hamu yake ya kufunga ilizidi sana, nafikiri kwa anatamani aweke kama mbili hivi. Sasa ile hofu inaweza ikamtoa njiani, lakini ili la wa bado halijaweka ya wa, limeweka ya ha. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Lakini mchezaji mwingine Abdulrazak Hamza, nilimuona toka kule na unakumbuka kama nilivyokuja hapa naye nilimzungumzia, namuona anazidi kuimarika, anaimarika. Na nimeona alikuwa na kautani utani fulani kama kautoto kwenye zile mechi za kirafiki. Kwenye hizi mechi amecheza, naona hiyo kama ameitoa and he's serious, na mimi ninaamini anakwenda kuwa sio hazina ya Simba peke yake, ni hazina ya taifa, lakini ni lazima aendelee ku work hard, work hard kwa ajili ya kujiimarisha na kuwa bora zaidi.
Neno moja kwa rafiki yako Kibu Denga.
Kibu mkimwona mwambie ajiimarishe. Kiukweli bado hajarudi kwenye kile kiwango chake, na ukiangalia hata anaanza kuonekana kwamba Simba ni mtu ambaye anatakiwa kuingia, na kocha Fadlu ilionekana toka mwanzo alikuwa na plani na Kibu, ndio maana tumeona amekuwa akijaribu kumuingiza, kumforce, nafikiri anataka arudi kwenye kile kiwango chake, lakini Kibu hakupata pre-season nzuri, na kipindi hiki mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa na kutakuwa hakuna mechi nyingi za ligi, nafikiri ndio kipindi kizuri kwake kujiimarisha, akarudi kwenye kiwango ili aweze kuwajibu wana Simba kwa vitendo kwa yale ambayo alikuwa amewafanyia, kwamba sasa kijana wenu nimerudi na sasa angalieni ninachokifanya. Lakini kama ataendelea kufeli, nafikiri maadui zake namba moja watakuwa ni mashabiki wa Simba, kwa sababu bado hawajafurahishwa na alichokifanya.
Tumalize kuhusiana na Simba mechi ya kirafiki. Faida yake ni ipi Simba dhidi ya Al Hilal?
Kwanza napaswa kuupongeza uongozi wa Simba. Huu ni uamuzi mzuri sana. Gap hapa ni kubwa sana. Alafu wanakwenda kucheza mechi ya kimataifa wakiwa na timu mpya. Michuano ya kimataifa dhidi ya timu ambayo nafikiri umeona hata idadi ya wachezaji wake. Wana wachezaji kweli, ukizubaa wanakumaliza. Kwa ni lazima wawe imara. Sehemu ya mechi kama ile inakufanya kocha uweze kuangalia wachezaji wako kwenye mechi ya kimataifa wanafanya nini, especially na timu ambayo inatoka Afrika, kwa sababu ukiangalia mechi za kirafiki za Simba walizocheza nyingi, wamecheza timu za Saudi Arabia, timu za Egypt, si ndio? Wamerudi hapa mechi ya kirafiki walikuwa nao moja tu ambayo ilikuwa ni ya Simba Day dhidi ya APR. Wamerudi kwenye ligi, lakini ukicheza na timu ambayo ina level na yenyewe ya Champions League, moja ya timu kubwa za Afrika, licha ya kwamba hawapo kwenye ligi sasa hivi, mimi naamini itawasaidia sana. Kwa hiyo ni uamuzi mzuri kwa Simba kuitumia kama sehemu ya kutengeneza kipimo cha ubora wao. Nafikiri tukutane na Zaka tuzungumze vizuri. Mimi nafikiri ungenikutanisha mimi na Zaka za kazi tukakaa na mimi nikawa namuuliza maswali yangu, kwa sababu kwa kifupi.
Kwa nini usimtafute labda CEO? Kwa nini Zaka?
Kwa sababu Zaka si ndio msemaji, maana sio ataniambia nini. Hata mimi ningetamani kwa sababu hao wote ni rafiki zangu na ndugu zangu. Mimi nakwambia unaweza ukazania ni utani. Mimi Azam inanitia majonzi sana. Lakini sasa unajua kwa watu wanapenda kwambia kutia majonzi bwana timu yako, lakini timu ya Tanzania
Na iliwauma watu wengi Azam.
na mwekezaji amewekeza kwenye mpira mpaka una hofu asije akakata tamaa. Sasa hawa Azam basi okay, tutataka tusingizia labda kocha Dabo sijui hajui vizuri, basi na wachezaji na wenyewe hawaoni, kwa sababu Azam wamefungwa, hauoni kwamba walikuwa wana hofu, walikuwa wanahitaji kushinda ile mechi, walikuwa wanatembea, wanakimbia, unafikiri wanatembea wamebebeshwa magunia migongoni. Kwa hiyo sasa hapa ni mlaumu Zaka au ni mlaumu sijui Ibwe au ni mlaumu sijui CEO. Sasa kinasema kwani wenyewe walikuwa wanacheza pale, hao wachezaji wametekelezewa kila kitu, na mjadala wetu umekuwa miaka yote kwamba wachezaji wa Azam wanapewa kila kitu, si ndio? Mbona hawaonyeshi hilo jambo sasa na wenyewe kwamba wanataka kufanya vizuri zaidi, na kufanya kwao vizuri zaidi wenyewe wanataka wapambane na Simba na Yanga tu hapa nyumbani ndio wakomae, funga Yanga, funga Simba, wakitoka nje kidogo wamepoteza. Kwa hiyo kiukweli bana, sijui Azam sijui nini, sijui tufanye dua, yani nashindwa kuelewa. Lakini siku moja mimi naomba nikutanishe hapa CEO hapa Zaka za kazi, afu tuweke mjadala, sio wa kuwasema na wao kuwasimanga Azam au kina Zaka za kazi, lakini hebu wao labda kwa sababu wako ndani wana kitu wanaweza wakatupa na Watanzania wakaelewa, kwa sababu tumewasema kwenye kila kitu, lakini Azam imeendelea kuwa ile ile. Na hata kipindi kile nawaambia bana APR waangalieni, sio timu nyepesi, mimi nimewashuhudia 1 2 3, wakawa wananiponda tena, wasema wewe
No, washajua kodi.
lakini sasa hata yule mshabiki wao nani yule wa mashairi sijui, nilimwambia bana baada ya mechi uje, kakimbia mashairi simuoni. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri sana ukinikutanisha na Zaka pamoja na rafiki yangu CEO.
Lakini wamesema kocha wamfukuzi na wala Feisal haondoki.
Hata sio. Feisal kuondoka ni uamuzi kati ya wao na yeye. Kwani akawa anaondoka na kwenda?
Nasikia kwamba Nabi amekuja na kazi chifu yake wanamtaka.
Bana, Feisal nafikiri bado ana kazi hapa Tanzania, wamwache.
Shukrani.
Hapo hapo.